Kalonzo Musyoka kule Ukambani, tukaona Mheshimiwa Martha Karua wa naibu wa rais kule Kirinyaga, na tukaona viongozi wengine kule Mombasa, tukaona viongozi Mombasa, tukaona kule Kisumu, hata Kisii ilikuwa mbaya zaidi. Uliona kule Kakamega kule nyumbani. Nashukuru watu wa Kakamega sana kwa kufanya maandamano, hata kama ingawa nasikia gavana ni kama alikuwa amejificha kidogo, lakini naibu wake alichukua usukani. Naibu wake Bwana Savula, deputy governor Kakamega, alichukua usukani akahakikisha kwamba Kakamega tumefanya maandamano, na vile vile kule Vihiga maandamano yalikuwa, kule Kitale maandamano yalikuwa Kenya mzima, na hivyo ndio tunataka. Na sisi hapa Nairobi ndio kushika kichwa. Nairobi mtuachie, Nairobi watuachie. Tunataka wabunge wa Azimio wote, kila mbunge afanye maandamano kwake. Na Nairobi sisi wa viongozi wa Nairobi, tukiongozwa na baba na wajumbe wa Azimio, tuko imara. Tumeona vile tulitikiza hapa Nairobi town. So hata ile inakuja itakuwa kila mtu aende kwao. Nataka Wajackoyah, nataka kuona Wajackoyah kule Mumias akifanya maandamano. Hatutaki watu kuje viongozi. Tunakuja hapa Nairobi tunarundikana. Na hapa hii kazi ya Nairobi ni kidogo. Wale wabunge ambao wa Azimio na sisi tutashika hapa Nairobi, hakuna shida. Kwa hivyo hiyo inafikiria ilieleweka vizuri na kila mtu alifanya maandamano, na ile sasa inakuja itakuwa kubwa zaidi, itakuwa kubwa kwa sababu sisi hatukubaliani na vile hii Ruto na Gachagua wanaendesha hii maneno. So lazima wananchi watoke nje wang'ang'anie haki yao, kwa sababu haki yako hakuna mtu atakupea haki yako. Lazima utoke nje upiganie haki yako, kwa sababu usipopigania haki yako hakuna mtu atapigania haki yako. So mambo ya watu kuwa waoga, najua njaa imekuja, na kama hutatoka nje na hii njaa na hii finance bill, hii njaa itakuwa kwa nyumba. Kwa hivyo kama njaa haijakuwa kwa nyumba, ni utoke uende kwa barabara upiganie upate haki yako. Mambo ya finance bill, mambo ya finance bill tuliongea hapa sana na tuliongea sana, ni hata ndio mambo moja ambayo inafanya tunaenda kwa barabara. Mambo ya finance bill, kuna mambo ile ya petroleum ile 16% tulisema hiyo ni kitu ililetwa, hiyo ililetwa kufinya wananchi, na tukasema kwamba hatutaki 16% ambayo iliongezwa. Na nashukuru Senator wa Busia Bwana Okiya Omtatah, baada ya kwenda kotini, hata koti ikasema kwamba hiyo mambo ya mafuta isimamishwe. Lakini unaona hii serikali ambayo inajiita serikali, mimi mnaitanga sijui serikali, hawa ni watu bonoko, hakuna serikali hapa. Hawa ni watu bonoko, wamekuja pamoja kuibia Wakenya. Baada ile hata ile koti ambayo inaongozwa na mama, Madam Hot Air, ile koti inaongozwa na Madam Hot Air ambayo ilituambia sisi tulienda kotini na Hot Air. Sasa hiyo Madam Hot Air amenyamaza, ambayo koti yake ambayo iliwaambia hao wameshinda, hakuna kitu hiyo koti Madam Hot Air, because ukuweka watu wakora kwa uongozi, hata wewe mwenye umeweka hawatakuheshimu. Sijasikia Madam Hot Air akiongea chochote wakati koti ilisema hiyo vitu isimame, lakini hiyo vitu mafuta ya 16% EPRA inaendelea kuongezeka. Na mnaona wale wote wao wamewekwa kwa hii wote ni Wakalenjin. Ukisikia mtu jina yake Kiptoo, Kipkoech, Kipkorir, Kipruto, Ruto mwenyewe, wote ni Wakale ameweka kazi. Hata ule ako kwa EPRA ni Mkalenjin. Kwa sababu koti inaweza sema kitu isimame, lakini wewe unaendelea na hiyo kitu. Na nashukuru Omtatah amerudi kotini, anataka huyo mtu ashikwe, afungwe miaka 6 kwa kudharau koti. Na nataka madamu wote yeye aingilie kama hii koti anasemanga iko na ukweli. Because sisi tunasemanga koti ya Kenya ni kalongolongo, koti ya Kenya ni bonoko. Kama koti ya Kenya si bonoko, tunataka tuone huyo mtu EPRA ashikwe, awekwe ndani miezi 6. Kwa sababu koti haiwezi sema usifanye na yeye amefanya. Kama hiyo EPRA imeongeza mafuta na wewe umeenda kotini, so kuna maana gani kuendelea na kesi na tayari ile mafuta umeenda kusimamisha ishafanya nini? Ishaongezwa. So tunataka hata hiyo majaji ambao wanasikia hiyo kesi wafukuze hao watu wa hii government bonoko, waende washukishe mafuta ndio wakuje kotini wasikize. Because kama wewe jaji umesema simamisha na umekataa, umenidharau tena, narudi kwa nakuja kwa hiyo jaji.
Nasema unisaidie. So huyo jaji afukuze hao watu kwanza, ndio hiyo kesi iendelee. Mambo ya nyumba ambayo ilikuwa hapo, mnaambiwa mtajengewa nyumba. Mtajengewa nyumba. Mimi niliwauliza hapa kwa heshima. Kama hiyo serikali yenyewe, kama serikali imeshindwa kujengea polisi nyumba, kama serikali imeshindwa kujengea polisi nyumba kwa miaka 60, hawa polisi wanatupiga tear gas. Mtu anakupiga tear gas akirudi analala nje. Wengi wanalala nje. Wengi polisi hao wanalala nje. Hao baada ya kutupiga tear gas wanaenda kulala wapi? Kama serikali haiwezi jengea polisi nyumba na imemwandika kazi, inamlipa mshahara, wewe serikali itakujengaje nyumba? Serikali inakujua. Kwa hivyo hii mambo ya kujengewa nyumba, hiyo nyumba hakuna. Saa yote unaambiwa oh, ukiuliza kazi wanakuambia kazi itatokana kwa mjengo. Kwani madaktari watafanya kazi kwa mjengo? Walimu watafanya kazi kwa mjengo? Wale watu walijenga Kasarani bado wako? Wale watu walijenga Nyayo Stadium bado wako? Si walienda? Hata wenye walijenga hizi nyumba si watu wa mjengo, walienda. Kwa hivyo hiyo mambo hakuna nyumba, serikali yuko naambiwa hakuna nyumba. Na sisi tumesema kwamba kila mtu ako na nyumba na kila mtu ako na kwao. Kama kajenga yeye hana kwao, yeye aenda ajijengee hiyo nyumba. Sisi tunataka gharama ya maisha irudi chini. Ile gharama ya maisha waliahidi wa Kenya. Ile mama mboga tunataka kuona akifungua wholesale. Tunataka kuona mtu wa kinyozi, tunataka kuona mtu wa bodaboda, tunataka kuona mtu wa trolley akinunua pickup, akinunua Uber. Hiyo ndio vitu waliahidi watu. Au kuahidi watu waende wapunguze spare parts ya ndege. Wengi hapa wale watu wanapanda ndege si mama mboga. Kwa hivyo hiyo ni vitu ambayo wao wanajua mahali inaenda. Na sisi tumepinga hiyo finance bill na tutaendelea kuipinga, na lazima maisha, lazima bei ya unga. Tuliambiwa bei ya unga itarudi 70. Unga isharudi 70. Unga isharudi 70. Wakasema baada ya siku 100. Siku 100 zimeisha hazijaisha? Siku 100 imeisha haijaisha? Wakasema baada ya siku 100 wakarudisha Biblia chini, gharama ya maisha itarudi chini. Kwa hivyo sisi tunataka tuone yale mambo waliahidi. Na kama hiyo mambo hawezi warudi chini vile waliahidi, sisi tutaandamana mpaka tuwatoe. Wacha tuwaambie ukweli. Tutaandamana mpaka tuwatoe. Hakuna kurudi nyuma. Na hii shida ya Kenya, shida ya Kenya wengi, shida ya Kenya mingi ni uoga, ulevi na umalaya. Hiyo ndio shida ya Kenya mingi. Tukisema hiyo maandamano, wengine wanaenda kulewa. Sasa hii ukienda kwa hizi vilabu unapata zimejaa. Lakini mtu anatoka kwa hiyo kilabu hana kitu anaenda kukula. Ndio wengi wanakufa kwa barabara hapo. Sababu wanakunywa na wako na njaa. So lazima utoke nje upiganie upate haki yako. Sababu yeye wanakuambia ngoje mwaka 2. Umesikia yule State House wanatumia 8.5 million per day. Na walisema Uhuru alikuwa mlevi. Kwani kuna chai na mandazi? Kuna chai na mandazi kule State House ya 8.5 million. Kuna chai na mandazi inafika 8.5 million. Yeye wanasema kwamba wanaongeza ushuru, hawataki kukopa. Kule wamekopa, saa hii imepita 1.2 trillion ambayo wamekopa. Na hiyo pesa wanakopa ndio wananunua bunge. Kununua, kwani mbunge ako na shida gani? Mbunge ako na shida gani? Lazima ununue mbunge. Hiyo wanakopa, wameenda kule Nyanza, wamenunua bunge wetu karibu wote. Kwa hivyo hiyo zinasema hawa ni watu na mali. Hawa ni watu mmeona hiyo, hata yule Bora alikuwa ameongea. Wale wanasema wanapunguza gharama ya maisha. Wale watu koti ilisema wale makazi wameweka 50. Kila ile kwa cabinet ameweka watu wengine sijui wametokea wapi. Kwa hivyo nikimalizia nitasema tu chama cha ODM ambayo ni chama yangu, wale wabunge ambao wamenunuliwa, tunataka wale wabunge ambao wamenunuliwa wote wafanye haraka wafukuze. Tunataka hizo viti zikuwe wazi, turudi by election, tuchague wabunge ambao watatuwakilisha, sio wabunge ambao watawakilisha matumbo zao. Kule Nyanza kuna wabunge wako na tabia mbaya sana ambao walichaguliwa na ODM. Hapa Lang'ata kuna mmoja. Hao wote waende. Tunataka tufanye uchaguzi, tuchague wale wabunge ambao watatuwakilisha.
Sababu hii mali imefika, lazima sauti ya mwananchi isikike. Saa hii walikwambia, saa hii ukienda NSSF huko, NSSF hakuna kitu. Kuna watu waliretire last year 2021 wajalipo, wanadai mpaka saa hii. 2022 wanadai NSSF. NHIF hata ukitibiwa hakuna kitu. Pesa ya wazee, pesa ya wazee mpaka leo wazee wanadai karibu 10 billion. Alafu mtu anasimama kwa jukwaa anakwambia ati kuna serikali inaendelea. Na wazee wanaendelea kukufa. Hao wazee vile wanaendelea kudai, hii pesa ndio inawasaidianga kidogo kidogo, wakiendelea kupata ile wanaweza kupata chakula kidogo kidogo. Kwa hivyo ile kitu nikimalizia nitasema hivi. Juma Wednesday tutakutana vile tulikutana. Wale kama huwezi kuja tukutane Olympic. Tutatoka Olympic na mguu, usikuje na gari, usikuje na boda boda. Wote tukutane pale Olympic. Tutatembea kutoka hapa tukienda town. Na raundi hii najua tutakuwa CBD. Hatutaenda huko chini tena. Tunataka hapo CBD hapo Kencom hapo. Hapo ndo hapo tuende tusalamie pale kuna hiyo saini ya marehemu Tom Mboya. Hapo ndo tunakuja hapo. Kwa hivyo nitaachia hapo kusema kwamba last Wednesday najua tutakuwa pamoja na Mungu awabariki na mkue muendelee kukua kuombea Raila Amolo.